Hasa ilikuwa ni kuendelea kuwakumbusha kama vile ambavyo mlijiandikisha mwaka jana kwa ajili ya kupiga kura kwenye serikali za mitaa, mnatakiwa na mwaka huu mpambane kwenda kujiandikisha kwenye daftari la kudumu, kwenye daftari la kudumu la mpiga kura. Tanzania huwa tunafanya maboresho ya daftari la mpiga kura kila baada ya miaka 5. CCM oye! Kwa sababu kuna watu wanakufa, si ndio? Kuna watu wanafikia umri wa kupiga kura wapya, si ndio? Kuna watu wanahama, kuna watu unakuta wamepoteza zile kadi na mambo kede wa kede. Kwa hiyo niwaombe nyinyi ndugu zangu wazuri wapendwa wa mimi, kila mmoja ambaye anajiona ile kadi hana akajiandikisha. Kama kuna kituo kipya kimeanzishwa karibu na wewe na ulikuwa zamani unaenda kituo cha mbali, nenda kajiandikishe kwenye kituo chako kipya cha karibu na wewe. Lakini kama kadi yako imekatika, nenda upatiwe kadi. Lakini kama una watoto ndani mwako, hakikisha wale watoto wanajiandikisha kwenye daftari la kupiga kura. Lakini hakikisheni kila anayejiandikisha ni kura ya CCM. CCM oye! Yaani unamshawishi aende na kupigia kura CCM. Sio unamshawishi mtu afu anakuwa ni mjinga mjinga, hana maamuzi yaliyotimamu, anaenda kufanya mambo ya ovyo. Hapana. Ila kashawishini watu waende kujiandikisha. Ni jambo la msingi sana hili. CCM oye! CCM oye! Kwani nimekosea kwamba kuna wajinga wajinga? Mtu yeyote anayefanya maamuzi asiyokuwa sahihi, si tunamuona ni kama ni mjinga eh? Kwa hiyo sasa tunaamini kabisa mtafanya maamuzi sahihi na mtahakikisha wananchi wote wa Hezia wanajiandikisha. Tena mtaweza kupitia lile lile daftari lililopita, si ndio? Kuwakumbusha wale watu wote waende kufanya nini? Kujiandikisha. Na wewe kama ulijiandikishaga, nenda kahakiki kama jina lako lipo. Maana unaweza kukuta jina lako limelukwa, halipo, inakuwaje? CCM oye! Maana wanaoandaa hiyo pia ni nani? Ni binadamu. Hezia oye! Mimi ndugu yenu, baada ya kusema hayo, nisiwe na maneno mengi sana, niwatakie maandalizi mema ya kufanikisha hilo daftari, maana ni tarehe 12 mpaka tarehe 18. Lakini zaidi ya yote, nahisi tutakuja kuonana wakati wa kampeni. Sasa tukija kwenye kampeni, tunaomba ushirikiano wenu mzuri, lakini zaidi ya yote na nyie, kila mmoja kwa nafasi yake apambane kuhakikisha tunampa Dr. Samia kura za heshima. Sio kura tu, kura za heshima. Tunajua atapita, ni kweli, lakini apite kwa kura za nini? Za heshima. Dr. Samia oye! Dr. Sunga oye! Mheshimiwa Mnkondya oye! Mnkondya oye!